Migogoro ya ardhi inatajwa kuwa ni changamoto kubwa inayokwamisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya. Hayo yamebainishwa na mbunge mteule wa jimbo hilo, Mheshimiwa Bahati Ndingo, katika mahojiano maalum na MbeyaYetuOnlineTV.
Jimbo hili linazo changamoto ambazo ni za kawaida, lakini na changamoto yetu ile kubwa ambayo miaka yote imekuwa ikiwa maarufu sana ya migogoro ya ardhi. Hiyo ndio changamoto ambayo inawatesa sana watu wa Mbarali. Kwa hiyo pamoja na changamoto zingine za maji, barabara, miundombinu ya afya, lakini changamoto mama ni migogoro ya ardhi.
Migogoro mikubwa ya ardhi inayolitafuna jimbo hilo ni baina ya wananchi na hifadhi ya taifa ya Ruaha, ambapo kwa mujibu wa mbunge mteule Ndingo tayari imeanza kushughulikiwa na serikali.
Na kwa kweli kwa Mbarali ameanza vizuri na tumeona tulikuwa na migogoro ya vijiji 34 ambayo ilikuwa ndani ya hifadhi, lakini wakaachia vijiji 29 tayari Mheshimiwa Rais ameviridhia vitoke nje ya hifadhi. Sasa hivi tunayo changamoto ya vijiji kama vitano na vitongoji kadhaa ambavyo sasa huko ndiko kwenye mashamba makubwa, kwenye uchumi mkubwa.
Kutokana na sintofahamu hiyo, Mheshimiwa Ndingo amewashauri wataalamu wa mazingira nchini kuishauri serikali kuyatumia maeneo yenye migogoro ya ardhi kwa shughuli za uzalishaji mali jimboni humo.
Tunaona maeneo mengine, tunaona nchi zingine wanageuza majangwa kuwa maeneo ya uzalishaji. Sasa hebu tuone na hao wataalamu wa mazingira wamshauri Mheshimiwa Rais, waone, wafanye tafiti kuona ni namna gani basi baadhi ya maeneo ambayo yale yanaweza yakaachiwa kwa wananchi kwa kuendelea na shughuli zao za uzalishaji na kuendelea kutunza mazingira ili isiathiri maji, mtiririko wa maji na vitu vingine.
Hatua hiyo ni mwendelezo wa hatua za serikali katika kumaliza migogoro ya ardhi inayolikabili jimbo hilo, ambalo shughuli kuu za kiuchumi kwa wananchi wake ni kilimo na ufugaji. Hii ni MbeyaYetuOnlineTV.